Sheti hii imeandikwa kwanza ina picha ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa kabisa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia ina logo ya TANAPA, yani nembo ya TANAPA. Lakini pia imeandikwa viongozi wa dini UHIFADHI Endelevu.
Piga makofi. Asante.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Viongozi wa dini ya Kiislamu na Kikristo wameungana pamoja kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye utunzaji wa mazingira na UHIFADHI kwa kuja na kampeni maalum walioita viongozi wa dini kwa UHIFADHI Endelevu. Viongozi hao leo hii kwenye hafla maalum iliyofanyika jijini Arusha wameeleza malengo ya kampeni hiyo ni kupanda miti zaidi ya 10,000 na kutangaza vivutio vya hifadhi za taifa zote zilizopo hapa nchini.
Sema mimi naitwa Sheikh Haruna, ni msemaji wa taasisi ya Twarika Tanzania na East Africa kwa ujumla. Nafasi yangu mimi ni nafasi ya kusema mambo ya Uislamu tu, lakini nataka watambue neno Twarika. Twarika ndo taasisi ya kwanza Tanzania ambayo iliingia mwaka 1936. Naomba mgeni rasmi atambue hilo kwa sababu kuna wakati tulikuwa tunanong'onezana. Unaposikia kuna Shadhiria, unaposikia kuna baraza la BAKWATA, unaposikia si kuna taasisi imekuja zingine zote, fahamu kwamba chanzo cha taasisi hizo zote ni Twarika. Neno Twarika ni neno dogo, lakini katika lugha ya Kiarabu lina uzito wake. Unagusa ni njia sahihi au njia ya kumwendea Mwenyezi Mungu. Wakati Mwalimu Nyerere anakwenda kuchukua nchi hii, dola hii, au kuchukua nchi hii kuitawala bila mabavu, ukifuata historia, nataka niongee mbele ya waandishi wa habari, wanatakiwa wafahamu kwamba chombo kilichokuwa kinasimamia mapambano ya amani na haki Twarika Kadiria Razkia Jailania. Na kipindi hicho ukifuatilia historia unakuta kuna bendera zilikuwa zinapepea pale. Nitaka nifafanue hili ili watu wazidi kufahamu, manake watu wanashindwa kuelewa chombo hichi. Lakini mwisho wafahamu kwamba Twarika mpaka sasa hivi na miaka 87 katika ardhi hii. Taasisi zingine zote zikifuatia ni miaka 50 na kitu. Kwa hiyo baada ya kuyasema ilikuwa kama ni utangulizi. La pili, ndugu zangu, si viongozi wa dini tuna wajibu, na wajibu tulionao ni mkubwa katika nchi hii. Moja ni kusema yale mambo mema ambayo yapo katika ardhi yetu ya Tanzania. Niongee kwa kifupi, kwa nini leo tumekusanyika hapa? Baba Askofu ameshasema, sitaki nipoteze muda. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais anapoamka akageuka katika usingizi, mafaili pale mezani hayaishi. Yaani kila anapolala akigeuka kuna faili lipo mezani. Lakini alitenga muda wake, akatenga muda wake kwa sababu ya Watanzania walio wengi, kuonyesha kwamba Tanzania nchi yetu iliyopata amani na uhuru bila kumwaga damu ina vivutio gani ambavyo inawezekana ni rasilimali ya nchi na ni vipato vikubwa ambavyo vinaweza vikaingizia nchi hii ya Tanzania. Akafanya kitu ambacho toka nchi tupate uhuru hakuna mtu aliweza kufanya katika marais wote waliopita. Akaandaa ile filamu. Wako watu walibeza na wako watu waliunga mkono wakati rais anafanya jukumu hili. Lakini leo tunapoongea, nchi mbalimbali duniani na kipekee utalii tulionao sisi wa Tanzania, vivutio vyetu, mbuga za hifadhi ambazo ziko Tarangire, Serengeti, ziliweza kupata manufaa au mafanikio makubwa sana juu ya tukio ambalo Mheshimiwa Rais alilifanya katika nchi hii. Sasa sisi viongozi wa dini tulikuwa tuna wajibu wa kumuunga mkono. Ndugu zangu, shirika la TANAPA, Wizara ya Maliasili na Utalii inafanya kazi kubwa sana. Naongea kimkato mkato. Lakini ili waweze kufikia ndoto na malengo ya kuweza kuvitangaza vitu hivi kwa uadilifu mkubwa, lazima viongozi wa dini, mashehe, wachungaji, viongozi wa kimila tuungane kwa pamoja Kuonyesha uhalisia wa Mtanzania. Niwashukuru sana shirika la hifadhi la TANAPA kwa kuonyesha uzalendo mkubwa kwa kuthamini viongozi wa dini. Na baada ya kuthamini viongozi wa dini wakatupa heshima. Heshima hiyo ni kubwa. Kila tulipopiga mguu hifadhi za TANAPA ambazo ziko hapa Arusha, niliona mapokezi makubwa. Na hata ziara yetu ambayo tulikwenda kuzindua kauli mbiu pale Tarangire, na mshukuru kipekee mgeni rasmi niseme Bi Beatrice. Yaani kila hatua yake alikuwa yuko na sisi, na hata katika ziara ile alishiriki kwa 100%. Nataka niwaombe Watanzania walio wengi, hakuna jambo zuri linalokosa misukosuko na hakuna jambo jema linalokosa mitihani. Naomba wachungaji, naomba mashehe wangu, naomba wazee wangu ambayo ni wa kimila ambayo tunashirikiana nao kwa dhati, kila tunachokifanya tusitaraji kupewa sifa na walio wengi, ila tuangalie tunachokifanya kina mantiki gani katika taifa letu. Utalii ni pato kubwa sana katika taifa letu. Watalii wanapokuja Tanzania, serikali yetu inapata mapato ya hali ya juu. Sasa niwaombe, jambo hili tunalolifanya leo kipekee katika kile tunachokwenda kukizindua leo hapa, na imani viongozi wa dini yawezekana mtasemwa kwa mazuri ama kwa mabaya, lakini nataka niwatie moyo, hakuna jambo linalokuja kwa wepesi. Hata rais wakati anakwenda kuandaa ile filamu, wako alimbeza wakisema rais anatumia gharama kubwa ya fedha, au nakosea? Lakini mapato yalipoanza kumiminika pia walijua walimjadili kwa wema, sasa kwa ubaya haijulikani. Lakini nachotaka niwaombe ni kwamba twendeni kwa pamoja, tushirikiane, tuungane mkono kukamilisha lengo letu ambalo liko mbele yetu.
Tunaungana mkono na Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake zote katika kuiendeleza nchi yetu. La pili, tunampongeza Rais kwa ajili ya mkakati wake kuhusu mazingira. Mazingira yanahusu uumbaji, uumbaji unatuhusu sisi wanadamu na viumbe vyote vinavyotuzunguka. Kwa hiyo tunampongeza sana kwa kuwa mstari wa mbele katika UHIFADHI wa mazingira na kuanzisha kampeni ya matumizi ya nishati safi na kuepukana na matumizi ya nishati chafu ambayo ni hatari kwa afya ya wananchi. Sisi tunaungana na Mheshimiwa Rais, tunamuunga mkono kwa juhudi zake zote kuendeleza nchi yetu kwa maendeleo endelevu. Tutaendelea kuiombea nchi yetu, kumwombea yeye binafsi rais na viongozi wetu wote, kuiombea amani na utulivu nchi yetu, kumwomba Mungu ili uchaguzi wetu wa serikali za mitaa unaoendelea uwe uchaguzi huru wa haki na amani.
Limo ni kamishna mwandamizi maendeleo na biashara kutoka TANAPA, alikuwa na haya ya kusema mbele ya viongozi hao.
Sisi tunatambua kwa hifadhi za taifa ule ni uumbaji wa kipekee wa Mungu, na kwa Tanzania tumebarikiwa, tuna uumbaji wa kipekee ambao tuna vitu ambavyo dunia hii haijapewa. Kwa hapa ni Mungu ana sababu kubwa katika uumbaji na nchi yetu ya Tanzania. Uumbaji huu wa Mungu ni zawadi adhimu kwa mwanadamu. Uwepo wa hifadhi za taifa, tuna hifadhi nyingi za kipekee. Tuna Serengeti, ina vitu vya kipekee, ina wanyama wa kipekee, ina matukio ya kipekee ya kiuhifadhi, ya kiutalii. Tunao nyumbu wanaohama mamia kwa maelfu, zaidi ya mamilioni 1.5 ambao wamechanganyika na wanyama wengine wanahama. Tuna hifadhi, tuna mlima wetu mkubwa mrefu kuliko yote duniani uliosimama wenyewe duniani, Mlima Kilimanjaro. Hakuna mtu mwingine anao. Tuna hifadhi mbalimbali ziko 21. Tuna Tarangire iko hapa karibu, ambapo mlipo kwenda kuzindulia rasmi kabisa hii nani yetu. Lakini pia tuna hifadhi mbalimbali zenye wanyama wa kipekee zenye utofauti ambazo zinamuonyesha jinsi Mungu alivyokuwa mkuu kwa upekee wake. Inathibitisha wingi wa neema za muumba wetu katika maandiko matakatifu. Bila kusahau maandiko matakatifu, Bwana Mungu ametukumbusha katika Biblia, kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 unasema hivi: Bwana Mungu akaweka mtu katika bustani ya Edeni ailime Na kuitunza. Lakini katika kitabu chetu cha Quran tukufu, katika Surat Yasini sura ya 36 na aya ya 34, na tukafanya ndani yake mabustani ya mitende na mizabibu na kupitisha chemchemu ndani yake. Lakini pili, linaendelea kuhamasisha utalii wa ndani kwa kuhamasisha Watanzania kujivunia vivutio tulivyo navyo, Mungu alivyotubariki, nasi tunakwenda kifua mbele kama Mheshimiwa Rais anavyokwenda kifua mbele kutangaza nchi yetu. Kwa hiyo linahamasisha utalii na linaendelea kuvutia watalii wote ndani ya nchi na nje ya nchi yetu kutembelea katika vivutio vyetu, kwanza kwenye nchi yetu na katika vivutio vyetu mbalimbali vinavyopatikana. Kwa kumalizia, TANAPA inawashukuru kwa ushirikiano wenu wa kipekee. Tunaamini kuwa kwa pamoja tunaweza kufanikisha lengo letu la kukuza utalii wa ndani na kulinda urithi wetu wa asili kwa vizazi hivi tulivyo navyo sasa hivi na vizazi vijavyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.